Nikaambia chukua mgonjwa wako aende nyumbani, akae nyumbani, ungojee siku ya kuondoka. Pili ikakuja shilingi 48,000 kando na ile 6,000. Ilibidi kwa sababu mgonjwa siku zinaongezeka, nikope pesa za mtu shilingi 49,000 nikamtoa hospitali. Kufika kwa nyumba, kijana alikaa wiki moja akakufa. Akakufa tarehe 28. Kijana akaniwacha akaenda akapumzika. Shida yangu ni hii, mwenye deni ambaye nilikopa 49,000 ananisukuma, anataka pesa yake, na mimi mwenyewe sina kazi, kibarua yangu ilisimama, sina uwezo. Ninaomba tu mwenye anasikia moyo anisaidie ili hii pili nipate kulipa mwenye nilikopa pesa yake, ili anaye asinipeleke kotini ya kwamba nimekopa pesa yake nimekataa kumlipa. Ninaomba tu kwa moyo ya upendo, mwenye atasikia moyo kwa hii kijana yangu.
Na mzee juzi alipata shida. Alipata shida kubwa, shida kubwa, hana kazi na hana kazi na hana kazi. Amelia tena, amelia. Amesema hii kazi alipeleka kwa kotini, saa hii ako kotini. Huyu kijana wake alikufa jameni, na alikuwa kwa hospitali. Enyewe ako na bill mingi na hana kazi. Mkisikia mtu mwenye ako na huruma, mtu mwenye kama uko na utu, uko na utu ya huruma, haki jameni tumsaidie.